Muda bora katika kiputo kile cha semifinali. Mkenya tena Ronald Cheruyot ndio ameibuka ushindi akinyakulia Kenya dhahabu ya pili katika mashindano hayo katika mbio za mita 1500 kwa kuandikisha muda wa dakika 3 sekunde 35.83.
Pumping all the way through his cheeks. He's not looking around, he's not letting up. No showboating Cheruiyot.
Mkenya huyu amemshinda Emlas Girma wa Ethiopia, na vile vile katika nafasi ya tatu amepata Daniel Kimaiyo wa Kenya, naye alimaliza katika nafasi hiyo ya tatu.
Well, 3:35.83. That's not too far short of his world lead.
Kwa hivyo tumefanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri.
Kerma did really well to come through for that second place.
Namwona Cheruiyot hapa akikaribia kumalizia.
Meno there, look at him, focused all the way on that line, gritted teeth. This is the final 100 metres now. Look at Cheruiyot, his eyes focused, pumping all the way through his cheeks. He's not looking around, he's not letting up.
Nadhani unaiona wazi dhahiri shahiri namna alivyoweka lile gepu, ile nafasi ule bwana Cheruiyot. Hawa ni wanariadha wanashiriki katika mashindano ya dunia kale kule Colombia yasiyozidi umri wa miaka 20. Hii inatuambia kwamba mbele mambo hata ni mazuri zaidi na mustakabali wa riadha uko salama salmini. Sawa sawa. Katika mashindano hayo basi twende tukaangazie baadhi ya wale washindi wengine katika vipute tofauti, kama Tima Clayton yule wa Jamaica ndio alinyakua mbio zile za mita 100 akiandikisha muda wa sekunde 10.95. Na vile vile katika mbio za mita 110 na kuruka viunzi, Matthew Sofia alipoteza dhahabu yake baada ya kushindwa na yule mwanariadha kutoka Bahamas Antoine. Alafu naye tukapata Serena Cole ameshinda fedha katika mashindano haya mbio za mita 100, na Swanti Jackson wa Marekani akamaliza katika nafasi ya tatu akishinda shaba.
Don't discount Abigail Ives. She's running quite wide here, but she looked particularly good in qualifying as well. But you can make a case for just about everyone. The bell taken in 59.41.
Well, so often you can change the result of the race depending on how it's run. Willis and Werro looking really good there. Whittaker is following. Kitchen there of Australia. She normally likes to front run. She hasn't put herself out there at the front this time. And it is still Willis, Werro, Whittaker. And I can see Chepchirchir there from Kenya coming through. But it is Werro who decides to strike first. Willis doesn't look like she's going to have an answer to this. She's digging deep. And can Werro from Switzerland, can she add the world title to her European title? Well, Willis it is who is coming back towards Werro, and it is Willis. Oh, look at this. Willis digging deep, coming all the way through to the line, and she's going to break 2 minutes for the first time in her career. Well, what a time to do it. Willis, a championship record, 159.13 seconds.
Oh my gosh, I'm just so grateful to be able to come to this meet. This whole experience has been absolutely incredible, and to end it with a new personal best and run a championship record, I'm just so honored. I still want to, as I move up to bigger races, I want to be able to run with the pros someday. And so to run this time today, it's a step in the right direction. I'm just really grateful to be able to pull it off. Before the race, this is the most happy, the most relaxed I've ever been in my entire life. I've been struggling with nerves all year. And so to be with all these people from different countries, be with my best friend, Juliet, I mean, this whole experience, it brings everybody together. And before the race, we were smiling and laughing. And I think that's the best thing you can get from this experience.
Keep your eyes on Sophia there, three from the left. He's got off to an absolutely perfect start as the Dutchman, and he's getting away here. Also coming through Andrews of Bahamas, but surely the gold is going to the way of Netherlands. Oh, he clipped that one. Oh, he's gone from first to third in a single flight. He'd done absolutely everything right to that point. But in the end, it's Andrews who comes through.
This is the final 100 meters now. Look at Cheruiyot, his eyes focused, pumping all the way through his cheeks. He's not looking around, he's not letting up. No showboating for Cheruiyot. Well, 3:35.83. That's not too far short of his world lead.
Ndivyo matokeo yalivyokuwa katika mashindano hayo ya kali kule Colombia. Wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 na Kenya wanaendelea kufanya vizuri. Tuna matumaini yatakapokamilika mashindano haya, labda dhahabu hata 5 6 hivi tutakuwa tumezikwachua tayari kuziregesha hapa nyumbani. Kipindi unatazama ni Zilizala Viwanjani. Tunajua ligi kuu ya soka nchini England EPL maarufu inaendelea kubisha hodi na gonga gogo, sikilize mlio wake. Kila mmoja hivi sasa ame